Aliweza kupata umaarufu kwa muda mchache sana mzee aliyekuwa anafahamika kama Ambilikile Mwaisapile ama kwa jina maarufu kama Babu wa Loliondo ameweza kufariki dunia siku ya leo. Babu wa Loliondo anadaiwa aliugua muda mrefu na akawa anajitibia mwenyewe kwa miti shamba. Alipoenda hospitali leo saa 6 mchana, alikuwa amechelewa akaweza kufariki mida ya saa 8. Babu wa Loliondo alipata umaarufu mkubwa sana na dawa yake ambayo alisema inatibu ugonjwa wa ukimwi, na watu wengi sana waliweza kupata dawa hiyo na wengi wakaweza kuipa imani wakiamini kwamba kweli itawasaidia na itaweza kuwaponya. Kwa pamoja ninasema mzee Ambilikile Mwaisapile apumzike mahali pema peponi. Na taarifa nyingine kubwa kwa siku ya leo ni kwamba chanjo za korona zikiwa zinaendelea kutolewa duniani na katika nchi mbalimbali Afrika, huko Ulaya na katika bara la Asia huko. Kwa taarifa iliyoweza kutolewa siku ya leo ni kwamba kila atakayechomwa chanjo ya COVID-19 atalipwa dola za Kimarekani dola 100, ambapo ni sawa na pesa za Kitanzania kama 200,000 na kitu hivi. Na hii ni taarifa iliyoweza kutolewa leo na serikali ya Marekani kwamba mtu yoyote ambaye atachomwa chanjo hiyo, serikali itatoa dola za Kimarekani dola 100 kwa kila atakayepatiwa chanjo ya virusi vya korona. Huko kwa wenzetu Marekani ni moja kati ya sehemu ambazo zina ugumu sana katika watu wake kuweza kujitolea na kuenda kujitoa kupata chanjo ya korona ama COVID-19 kwa fezi hii ya mwaka 2021. Sasa Rais wa Marekani Joe Biden amezitaka serikali za mitaa nchini humo kuanza kuwalipa watu ili wachome chanjo za kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa korona. Aidha, amewataka watu ambao hawajapata chanjo kuvaa barakoa kila wakati wakiwa kwenye maeneo yenye mikusanyiko na kupimwa maambukizi hayo. Hatua hii imekuja kufuatia ongezeko la maambukizi yanayosababishwa na kirusi cha Delta ambacho kinasambaa kwa kasi hasa kwa ambao hawajapokea chanjo hii, chanjo ya korona. Na hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa kutokea huko nchini Marekani. Na huko kwa wenzetu, Rais Duterte amewataka wanaokataa chanjo ya COVID-19 wabakie majumbani kwao, wasichangamane na watu wengine na kuweza kuleta taharuki katika miji na mitaa mingine inayopatikana huko Ufilipino. Sasa huko Ufilipino, rais wao amesema wasiotaka kuchanjwa wabakie ndani na wasichangamane na watu wengine. Rais wa Ufilipino ambaye anafahamika kama Rodrigo Duterte amewaonya raia wake wasiotaka chanjo ya korona kutotoka nje au polisi watatumika ili kuweza kuwarudisha ndani kinguvu. Amesema wanaokataa chanjo ni tishio kwa nchi kwa kuwa watakuwa wakisambaza virusi vya korona kwa watu wengine. Rais amesema wasiotaka kuchanjwa wakifa yeye hatojali. Na hizo ni baadhi ya taarifa chache tu kuhusiana na ugonjwa wa korona ambapo mpaka sasa zinaendelea kusambaa duniani kote, na moja kati ya taarifa ambazo zinazidi kugonga sana vichwa vya habari kwa sasa ni kuhusiana na chanjo ya COVID-19 ama chanjo ya ugonjwa huu wa korona. Nini ushauri wako? Nini teki yako mpaka sasa? Je, upo tayari kuweza kupata chanjo? Kwa sababu chanjo tayari zimeweza kusambazwa katika nchi nyingi sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, ungana nasi hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star Media. We love you. Siku njema iwe nawe.